Chepetu tawi chepetu chepetu mahembe chepetu chepetu tawi chepetu chepetu mahembe chepetu chepetu tawi akashandole kentali bisena atinde kiste totokurekendazige nali ali sebia mubar ali tichidola ali chepetu chepetu mahembe chepetu chepetu tawi chepetu chepetu mahembe chepetu chepetu tawi chepetu chepetu mahembe chepetu chepetu tawi chepetu chepetu. Wakulungwa wakulungwa wakulungwa, najua amkeni amkeni, wakulungwa ni wasongea ugali na maharage, amkeni. Chepetu chepetu mahembe chepetu chepetu tawi chepetu chepetu mahembe chepetu chepetu tawi chepetu chepetu mahembe chepetu chepetu. Wakubwa wakubwa wakubwa, mbona umwamki wakubwa? Chepetu chepetu mahembe chepetu tandori ngefitero kazi ye botize to teye kuvichitenya waloke te titulukentaruko wadere otite chepetu chepetu mahembe chepetu chepetu tawe chepetu chepetu mahembe chepetu chepetu tawe.
Matatizo yamekuwa mengi sana, shida nazo haziishi.
Wakubwa chepetu mahembe hatonteligizewona halidelinuma karuterebelekya halidelelelemo karutubijere.
Ngoja leo kwanza niende kwa mtaalamu.
Karibu mgeni wangu, karibu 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 karibu.
Ndiyo mtaalamu. Asante. Asante.
Unajua hili ndio geto langu. Ingia, vumiliana na utayokutana nayo. Ingia mkubwa, ingia.
Asante mtaalamu.
Wakulunga msimbani. Chepetu mahembe, chepetu chepetu tawi, chepetu chepetu mahembe, chepetu. Sasa najua una shida kama zote.
Ndiyo mkuu.
Yaani shida ya kwanza haupati watoto, uongo.
Haujakosea mkuu.
Cha pili, wewe bado maskini mkubwa.
Ndiyo.
Usiku unakuta umechezewa, kitanda chako kimevurugika, alafu umebebwa hadi chini ya mtanda.
Ndiyo mkuu.
Mkubwa, leo umesaidiwa na wakubwa.
Nisaidie mkuu.
Sasa tunaanza masharti ya kwanza.
Sawa mkuu.
Sharti la kwanza, niletee mjusi mwali.
Sawa mkuu.
Ngoja kwanza niwasikilize wakubwa, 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 wakulungwa, wakulungwa, afu nimewasahau wale.
Yaani ndugu yangu, siku hizi watu hawaswali msikitini, hawahudhurii, ushirikina umezidi, hawaji msikitini.
Wakubwa wamesema uniletee machozi ya sisimizi.
Sawa mkuu.
Ya sharti la pili, sharti la tatu.
Ni kweli kabisa, haujakosea.
Ngoja niwasikie wakubwa.
Ni kweli shirki imezidi, hiyo ndo sababu.
Ngoja niwasikie wakubwa.
Watu hawahudhurii msikitini.
Niletee sisimizi mjane. Wakubwa watakusaidia. Kitu kidogo sasa, kitu kidogo, kitu kidogo, kitu kidogo, maana bila kitu kidogo huwezi ukaishi. Karibu wakubwa. Hiki kitu kidogo hicho. Sawa mkubwa, amkeni twende. Sharti la mwisho hilo, usiangalie nyuma. Twende, twende mkubwa, twende, twende nyumbani kwako, watakusaidia wakubwa. Chepetu chepetu mahembe, chepetu chepetu tawi, chepetu chepetu hembe, chepetu chepetu tawi, chepetu chepetu mahembe,
Ndugu zangu, hebu msikieni huyo bwana anafanya nini?
Yuko anafanya ushirikina hapo.
chepetu chepetu tawi,
Twendeni tukamlinganie,
Hapana, muache, atakupiga vitu huyo.
chepetu chepetu tawi, chepetu.
twendeni tukamlinganie, huyo yuko katika njia potofu.
Wakubwa wamesema watanisaidia.
Dhambi ni yake, sio yetu.
Twendeni tukamlinganie, sisi tumepata elimu, twendeni tukamlinganie,
Ujue shehe, tunakupenda sana shehe, tunakwambia usiende tu, atakupiga vitu.
Kitu kidogo hicho, kidogo hicho, kitu kidogo.
twendeni tukamlinganie.
Sawa, nenda, ila sisi tutakufuata kwa nyuma.
Chepetu hembe, chepetu
Basi mimi naenda.
Sawa.
chepetu tawi, chepetu chepetu mahembe.
Madha tafal huna, madha tafal huna ya akhi?
Ya kipala, umeijia nini hapa? Kwa nini kwako? Man anta?
Ana Luqman.
Anta Luqman. Madha turidu?
Madha tafal huna, madha tafal huna ya akhi?
Ad'u jaddi.
Subhanallah, aj'alta jaddaka ilahaka?
Naam, kaifa madha turidu anta?
Ana aqul laka ibadati. Utruk hadha al-amali al-khabith ya akhi.
Alaika anni uturukuni wa alihati.
Wetu unaona alivyokufanyia huyo, angalau hapa amekupiga kwa mikono, angekupiga na vitu vyake yule.
Mimi narudi kumlingania, usimkatie mtu tamaa.
Hapana Sheikh, muache, sisi tunapenda Sheikh.
Twende tukamlinganie.
Hapana, muache.
Mimi narudi kumlingania.
Sawa, sisi tunakufuata kwa nyuma.
Afwan ya akhi, afwan ya akhi, istami' minni walau daqiqatan.
رجعت؟
Naam.
ماذا تريد أن تقول لي؟ تكلم.
Fa'lam annaka fi nawmin amiqin wa jahlin kabir wa dhalalun ba'id ala ma taf'al. Alayka an ta'budu Allah wahdahu wa la tushriku bihi shay'a. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardh wa man fihinna wa khalaqa ash-shamsa wal qamar wan nujum wal ashjar wal anhar wal hayawanat wal insan wa man fil ardi jami'an wa khalaqa aidan ma tarahu wa ma la tarahu min al malaikati wal jinni wa ghayrihima wa huwa rabbu kulli shay'in wa ma'budu laysa lahu ma'budun siwahu wa huwa arsala rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Fa'lam ana wa anta wa ma tushahiduhu wa ma la tushahiduhu kulluna ibadu rahman umirna linasjuda lillahi wa la nushriku bihi shay'a. Qala Allahu ta'ala wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Suratul Jinn. Wa qala ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Suratul Nisa. Wa qala ta'ala mathalu alladhina ittakhadhu min duni Allahi awliya kamathali al-ankabut ittakhadhat baytan wa inna awhana al-buyuti labaytul ankabut law kanu ya'lamun.
يكفي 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 يا أخي. ماذا أفعل يا أخي؟
At-taubatu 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 ya akhi.
التوبة فقط.
At-taubatu ya akhi.
ماذا تعني بالتوبة؟
At-taubatu a'ni an-nadmu 'anil ma'siyati wal-iqla'u min adh-dhanbi, fa in kana hunaka haqqul mazlumi al-makhluqi fayuraddu ila sahibihi wa alla ta'uda ala ma fa'alta min al-ma'siyati wadh-dhunub.
Mganga, mganga,
شكرا لك يا أخي فيما بلغتني من الحق، ولقد كنتم في جاهل وضلال بعيد. الآن أستغفر الله وأتوب إليه، وجزاك الله خيرا.
Nadhhabu ila al-masjid ya akhi.
هذه مغفرون. وهذا الفلوس كسلان جدا. نعم، نذهب.
mganga, mganga, mbona unaniacha mganga?
Hivi ndugu, naweza kukuuliza
Mganga, taomba hela zangu mganga.
Sawa, hamna shida.
hivi, umeelewa yale mabwana?
Mganga.
Ah, ndugu, naniangusha bwana. Hivi umeshasahau na Kiarabu?
Hapana, nataka nijue ulivyoelewa ndivyo nilivyoelewa. Na yule bwana aliyesimama katika yale madude alidai anafanya nini?
Eti alikuwa anaomba mizimu ya babu zake msaidie katika matatizo yake yanayomsibu.
Subhanallah, ona maajabu haya. Na yule shekhe alikuwa anamwambia nini?
Shekhe alikuwa anamwelekeza njia ya sawa kuwa mizimu yake haistahiki kuombwa wala kuabudiwa. Mwenye kustahiki kuombwa na kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Na mbona yule bwana alimpiga yule shekhe?
Ni kwa sababu aliambiwa ukweli kuwa mizimu yake haistahiki kuombwa wala kuabudiwa.
Lakini inaonyesha yule shekhe ana subira sana, maana baada ya kupigwa alirudi tena.
Ndio, hiyo ni kwa sababu yule shekhe anajua anachofanya.
Lakini inaonyesha yule bwana baada ya kupata ujumbe wa tewa na alirejea.
Naam, zaidi hasa aliposomewa aya za Allah aliona ni maneno ya msingi. Na mimi hasa aliposoma Suratul Ankabut aya 41 ilinisisimua sana.
Hivi unajua maana yake?
Ndiyo, Allah amepiga mfano wa buibui na washirikina. Anasema Allah, mfano wa wale waliojifanyia kinyume cha Allah vipenzi na Mungu wao ni kama buibui aliyejifanyia nyumba, na kwa hakika nyumba dhaifu zaidi ni nyumba ya buibui, kama angekuwa wanajua.
Allahu Akbar! Kweli kabisa, watu wa namna hii hawatumii akili kabisa. Hivi inakuwaje mtu amejenga nyumba akapaka rangi akaweka madirisha, lakini hajaezeka juu, na akachukua familia yake, watoto wake na mizigo yake na akahamia. Familia na watoto wake na jamii kwa ujumla vitamshangaa na vitamuona hana akili. Maana nyumba ya buibui, jua likiwa kali utafuta kivuli kiko wapi, na mvua ikinyesha utafuta sehemu ya kujihifadhia. Kumbe sasa nyumba yao haiwasaidii chochote na wala haiwasaidii chochote. Jamii ina wajibu wa kutoka usingizini na kuona uwezo wa Allah, kama yule bwana alivyomwambia yule Sheikh, Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Jamii, jamani, jamani, jamii muogope Allah. Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Jamii muogope Allah. Dhambi ya shiriki ni dhambi kubwa na ya hatari. Endapo mwanadamu akakufa na akakutwa na dhambi hii, hatasamehewa na wala kutolewa motoni.
Asanteni sana. Sasa ndo nimepata kuelewa. Kumbe yule bwana alitaka na mimi kunipoteza kama alivyonipoteza. Asanteni sana.
Ndiyo kabisa.
Asanteni sana.